Kwa majina naitwa Sahira Maulid Mfanga na ni mwakilishi kutoka idara ya masoko Jambo Food Products. Sisi ni wazalishaji na wauzaji wa bidhaa mbalimbali kama vile maji, soda, pipi, biskuti na bidhaa nyingine za vyakula zenye chapa ya Jambo. Leo hii tumejumuika hapa kuhusiana na tukio la ndugu zetu wa Jambo FM la uvamizi katika studio zao na kuibiwa kifaa chenye siri za burudani kanda ya Ziwa. Sisi kama Jambo Food Products tunawapa pole ndugu zetu hawa wa Jambo FM na tunasema kwamba lazima Bwana J apatikane na kifaa hichi chenye siri lazima kipatikane. Basi napenda kutangaza rasmi kwamba kuanzia leo sisi Jambo Food Products tunawapa mkono ama kama alivyosema mfekenyuzi wetu hapa, shavu kubwa sana kumsaka Bwana J na kifaa chetu hichi kilichopotea. Lakini katika mchakato wetu huu tutaambatana na bidhaa zetu mbalimbali, na bidhaa ya kwanza ni bidhaa yetu ya Jambo Water. Wote tunafahamu umuhimu wa maji kwa binadamu, na mfekenyuzi wetu katika pilika pilika zake za kumsaka Bwana J lazima atachoka, atatoka jasho. Basi suluhisho la kukata kiu yake si kingine zaidi ya maji ya Jambo Water. Bidhaa ya pili ni energy drink kutoka Jambo JAMUKAYA, na hii itamsaidia mfekenyuzi wetu kumpa nguvu ya ziada pale atakapojihisi morali kushuka, uchovu, manake ni lazima atakumbana na hivyo vitu. Kwa hiyo Jambo Energy JAMUKAYA itampa nguvu ya ziada kuweza kumpata Bwana J. Lakini bidhaa nyingine ya tatu na ya nne tutakuwa na ice cream na pipi. Hizi ni kwa ajili ya wale watu wote watakaojumuika na mfekenyuzi wetu huko kitaa katika harakati za kumtafuta Bwana J na kifaa chetu hichi kilichopotea. Basi pipi na ice cream kama tunavyofahamu ni kwa ajili ya kuburudisha, kuchangamsha na pia ni motisha kwa mfekenyuzi wetu pamoja na raia wema watakaojitokeza kumsapoti ndugu yetu kwenye mchakato wake. Na mwisho kabisa nisisitize wateja wetu, watumiaji wetu wa bidhaa za Jambo Food Products, endeleeni, tunashukuru kwa sapoti yenu. Sisi tuko hapa, tutazidi kujiimarisha na tunasema kwamba Jambo JAMUKAYA, pata bidhaa bora kwa bei ya mwananchi. Karibuni sana na tumpe sapoti mfekenyuzi wetu kwenye mchakato wake.